Ah, unajua sikuexpect, unajua Patrick anakuanga customer wangu wa kila siku, so hata sikuwa na expect kama yeye ndiye ako na crush kwangu.
So unasema huko una expect kitu kama hiyo.
Sikuexpect, juu mi namjua ni mtu anakujanga kila siku kwa duka.
Sema ukweli, mi nikikuona nakuanga tu, kuna venye tu roho yangu ama nakuanga na feelings zako. Aki utaniua, anitafutie nafasi kwa roho yake. Juu mi niko serious na yeye, mi niko serious na yeye.
Was it weird to you that I had a crush on you first? Was it weird?
It was not weird. I mean, have you met me?
Huyu jamaa ametukalisha huku bwana. Ama tuchape intro. Watu wangu hapa wameanza kuniona, si ndio? Hebu director, weka nini? Hapo nini? So guys, kawaida yetu tunasemanga sawa, patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani? So tumekuja hii area, kuna jamaa hapa mazali tu inbox anasema amecrushia kadem fulani mahali na kumwambia ni ngumu, na hiyo ndio inakuanga kazi yetu by the way. Tuna travel, tumeamua mara hii sasa tumeanza hii content ya kutravel, tumekuja huku tuone venye tunaweza msaidia. Usikrashie mtu na unashinda kumwambia bwana tuko hapa tunaweza kusaidia. Director, hii namba yao jamani, hii yenye umeweka hapa ama ni gani? Sasa nipigie. Sasa yeye anatuita huku na tena sijui ameenda wapi. Tulikuwa amesema kwa karibu kufika. Ama umepiga. Yo Bazu.
Eh?
Kwani uko wapi bana?
Niko hapa tu karibu.
Eh?
Niko nimekuja na kuja.
Sasa si uteremka hivyo, sisi tushafika hapa. Si ulisema sijui Karafro hii ni hii junction hapa nini? Yenye inatoka kwa lami.
Eh.
Ah, si uharakishe, tuko hapo tunakungoja.
Sawa, nakuja teke teke.
Haya, teke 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 bwana.
Sawa sawa.
Eh. So guys, kawaida yetu msisahau, kawaida yetu tunasema ngosa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani. So tuko hii area maze, tunataka kufanya ile kitu tuone venye kunaenda. Sasa ngoja ngoja, huyu jamaa sijui alikuwa amefika na wapi. Wewe sasa, wewe ndugu, ni aje?
Poa.
Uko fiti?
Niko fiti.
Ama si wewe?
Ni mimi.
Eh, wewe umetukalisha huku bwana. Kwani wewe umetuita huku kwenyu? Sisi tumekuja tena tukungoje.
Ah, nilikuwa nimeshikwa hapo na kakitu fulani. Nilikuwa nataka natafuta hapo. So ndio nimekaa kaa, lakini sasa hivi tumepatana. Yeah.
Na venye umechangamka hivi bro, eh? Shida ni nini? Shida ni nini na venye umechangamka hivi?
Kuna pahali nataka unisaidie, kuna demu huwa nakrashia na hapa chini. Naendanga hapo kwa duka namuona. Lakini nakuanga na uoga wa kumuongelesha. Sasa nataka unisaidie.
So guys, maze tumeenda mbio, wacha tuanze ya refresh tuone venye kunaenda. So guys, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Huyu ndugu aliona ile show yetu ya Meet Your Crush, akani text mazee ako single anataka mtu, na kuna mrembo anamwonanga hivi anammezea mate, lakini kumuongelesha kumwambia iko hivi na hivi ndio shida. So nikaamua tukuje huku, uta provide transport.
Ah, nita provide. Kila kitu ukitaka.
Tukuje huku tuone haya, in case ikiingiana na ama isipoingiana bado uta provide, si ndio?
Hapo tutajua.
Wachana mambo na kujua bwana. Deal is a deal. Tumetoka huko tumekuja. Dema akubali, akatae, jamaa atatoa transport bwana, ama namna gani? So tumekuja huku tunataka tuone venye kunaenda. So kwa majina unaitwa nani?
Ken Patrick.
Unaitwa Ken Patrick. Uko na miaka ngapi?
Uko na 33.
Uko na 33 years. Haya, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini text.
Nikutext juu mimi nimekaa single for a long. Niona mtu lakini unajua kuona mtu si kusema ati tumeshapendana. So ni kumuona tu kwa macho, haijawahi muongelesha juu nakuanga na hiyo kaoga.
So wewe nyinyi ndio wale mnaimbanga ile ngoma ya wanakula kwa macho, unakulanga tu kwa macho.
Ni kama hiyo, ni kama hivyo, kama hivyo tu.
Sasa shida ni gani kumwambia tu nakupenda? Kwani kuna shida hapo bwana? Umesema uko 30?
33.
33 years bwana, hiyo courage imeenda wapi?
Mimi sijuangi ni nini nakuanga shida.
Haujui shida inakuanga nini? So umesema ako na side gani?
Ukiteremka hapa utapata duka iko hapo.
Ose ni demo anauza kwa duka.
Anauzanga kwa duka eh.
So unananga hapo kununua, unanunua leo, unanunua kesho.
Kila siku nanuanga kila siku asubuhi Na jioni kutokea kazi na kujaga tu bado hapo. Kila siku lazima.
So unasema twende tukusaidie tuone venye kunaenda, si ndio? Na anakaa aje? Maybe ni mtu ataweza kututorosha ama ni mtu tunaweza
Black Beauty. Na amenyoa na ako na spectacles. Yeah.
So tuseme yani mpaka unajua ako hivi na ako hivi ako hivi.
Yeah.
So sisi sasa wacha tuende tuone venye kunaenda. So guys, mmesikia venye umesema Ken, si ndio? Umesikia venye Ken anasema tunataka tuende tuone kama tutamsaidia ama kama itaungua. Inaweza kubalika ama maybe akataliwe. Sisi kazi yetu ni kujaribu on our part tuone kama watakubaliana. Sasa bro, tutaenda na wewe ama utangoja place tuongee na yeye alafu tuone?
Nitagoja please kwanza wewe uende uongee na yeye. Yeah.
So utaki tuende na wewe?
Bado naogopa tu.
Sasa kama unamuogopa, tuseme amekubali. Mko nyumba watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Na umemuogopa saa hii, nini itafanyika?
Labda nitapata courage.
Ukiwa naye kwa nyumba utapata courage.
Nitapata hiyo nguvu.
Direct hapo uta zoom ama utazima hivyo, si ndio? Utapata courage ya kuitisha ile kitu.
Nitapata.
So guys, nataka tuende tuone venye kunaenda. Sasa sijui director atajisweat. Unajua watu wengine wapendangi kumulikwa na kamera. So inabidi kwanza tumuulize permission ndio tumwambie kamera ina record. So director, sijui tutateremuka, utajificha na wapi? Na anajificha na wapi? Ama tuende tu. Tukiwa karibu utaniambia, si ndio? Tufuate tuone rada ni gani? Si ndio? Si mbali. Ulikuwa umesema ni ile duka ama ni wapi? Gani? Hakuja, acha kuja. Kuja wasikuone wana atakuona na wewe una nini? Sasa fanya hivi. Sitaki akuone juu unajua akikuona atajua ni wewe umenituma. Fanya hivi. Juu direct utajificha na hapo, si ndio? Itabidi ujificha. Ama huyu jamaa atulia hapo kwanza na wewe. Nianze niongee na yeye tuone. So wewe tulia tu hapa kwanza. Tulia hapo. So acha niende guys, ni kumoto subscribe. Acha niende nione vile kutakuwa. Wacha ningoje tu hapo. We, tumeamua kuchapa kazi ingine ngumu bwana. Tumeamua kuchapa kazi ingine ngumu. Tujui itakuwa aje. Tujaribu. Hebu tuone rada ni gani. Mambo?
Poa sana sasa.
Poa sana. Hapa kuna kinywaji yoyote huko hii duka yako bwana tukunywe? Kunaona venye jua ina nini? Jua inachoma huku.
Okay, kuna soda, kuna afya, kuna Minute Maid, utapata maji baridi.
Sasa fanya hivi, hebu nini nipe Minute Maid. Minute Maid. Hey, inaitwa Minute?
Minute Maid.
Unauza ngapi?
400 ml utapata na 90 bob.
Oh, hiyo nipe sasa hiyo 90 bob.
Sawa, nikupatie mango ama tropical?
Nipe yoyote ile unakunywanga gani?
Okay, mango ni mzuri. Mango ndio baridi.
Nipe hiyo.
Sawa.
Hey, na huku bwana, huku kwenye jua inawaka bwana.
Jua iko, jua ni kila pahali hii Januari.
Oh, hii hapa ndio nini? Hii ndio Minute Maid.
Hiyo ndio 90 bob.
Ah, una straw?
Straw ziko, acha nikupatie.
Asanti, asanti. Na by the way, acha nikwambie kuna kitu like nilikuwa nataka kuongea na yeye kidogo. Sasa sijui kama nitapata just a minute ama uko busy maybe.
Ni kuhusu nini kwanza?
Like yani ni kitu tu nakuuliza, mtu amenituma but ni kitu confidential. So sijui kama unaweza, uko busy sana ama unaweza toka hivi nje at least tuongee kidogo.
I hope si vitu za mchango juu saa hizi Januari ni kubaya, sina chochote.
Kwani unaogopa mambo na kuchanga? Ah, mimi sijakuja kuchanga. Kwani wanakujanga huku kwenye kuchanga?
Wanakuja kila siku mazee, na sahii uchumi ni mbaya. So kama ni mchango utanisamea kwa leo.
Ah, si mchango, hebu kam kidogo.
Okay, sawa. Ah, lakini ngoja kwanza niko na mtoi hapa ndani. Acha nione nitamwachia nani. But haukai sana, si ndio?
Ni kidogo tu, hebu kam.
Okay, sawa sawa.
Halo? Mama, sasa.
Poa sana mambo.
Unajua sikuwa nimekuona, kumbe wewe ni mrefu. Songa tu hapa kidogo tuongee by the way. Kumbe wewe ni mrefu.
Sana.
Unajua nilikuwa nakuona na huko ndani.
Ah.
We, lakini life iko aje lakini?
Life iko poa, kung'ang'ana tu. Kujaribu.
Unapambana pambana huku na life.
Kupambana tu na life.
Naona unajituma. Kajunia ako huyo ni wako?
Eh, huyo ni wangu, last born wangu.
Oh, uko na ka last born hapo.
Eh, ka last born, yeah.
Oh. Sasa sijui tunaweza ongelea hapa ama tusonge kidogo. Wacha kidogo tukaja kidogo. Usione ni kama na kuvuta vuta sana, si ndio?
Na haina shida. Eh.
Na hizi ni zenyu ni baridi.
Sana na hii jua lazima ziwekwe kwa fridge.
Sasa kwa majina mi naitwa Sentava actually.
Aha.
Na nakaa tu hapa hapa, sinanunuanga hapa vitu unanionanga.
Ah.
Hujai niona?
Ah, sijai kuona.
But mi ni customer wanakuanga hapa kila siku nakujanga hapa, si ndio? Sasa so maybe unaitwa nani?
Okay.
Unajua una like yani, wacha nikwambie kuna kitu tuna record actually. Ndio maana unaona nashika simu nikifanya hivi. So are you comfortable with that ama ni kuna shida?
Ah, hakuna shida, bora isichukue muda mwingi.
So tuna rekodi. Si ati ni sauti, tuna rekodi mpaka video. Uko sawa na video?
Ah, niko sawa. Itatumika wapi kwanza?
Eh? Ah, si mbaya. Hatuchukui video maybe kwa ubaya, hatuchukui video maybe kwenda kuipeleka place mbaya. Ni nini tu unakwanga TikTok?
Eh, nakuanga TikTok.
YouTube, Facebook.
Nakuanga YouTube, yeah. Yeah, nakuanga Facebook.
Sasa sometimes wanga tuna post but most tuna see ati tunakuharibia nini. So ni kitu tu nilikuwa nikuuliza haraka haraka alafu urudi job. Si ndio?
Sawa sawa, haina shida.
Aya, unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Unaitwa Lilian. So Lilian, mi naitwa Sentava na tunafanya content inaitwa Connect Show. Firstly, nimeona kajuni hapo, uko na mzee.
Ah, saizi sina mtu. Yeah.
Wewe ni single mother?
Mi ni single mother.
Uko single mother?
Yeah, niko na mtoi mmoja.
Kijana ama msichana?
Kamsichana.
Wako kenye kako hapo ndani.
Yeah, kanaitwa Mercy.
Haya, hii biashara ni yako maybe?
Yeah, biashara ni yangu.
Sasa, Lilian, acha nikuulize kitu. Umesema hauna mzee, si ndio? Are you single maybe?
Eh, sahii niko single.
Ah, ready to mingle?
Ah, naweza sema ready to mingle lakini saizi bado, saizi nimetulia tu kwanza.
Ehe, ndio hiyo sasa. So actually kuna show tunafanya ya kuconnect watu na hatupendi sana kuona watu wakiwa single, na huanga tunashoot video zetu. Ukiangalia vizuri pale, huyo ni director. Nilikuwa nimemweka mbali ndio in case ukiamua kuturushia mawe akimbia na kamera ili upige mimi, lakini usipige kamera, si ndio?
Ah, sikuangi violent sana. Eh.
Haukuangi violent. Sasa kuna huyu kijana aliwatch show zetu. Ushai watch show zetu maybe Sentava Show ama hujani?
Sentava Show, nimewatch hiyo Connect Show. I think nimeona episodes kadhaa hiyo ya Connect Show. Yeah.
Au ile ya kuunganisha watu.
Yeah.
Na mbona hujai kutu inbox na unasema uko single?
Juu saizi sitafuti mtu. Eh.
Au utafute mtu. Sasa Lilian, kuna huyu boy. Kijana anasema mapenzi inamsumbua na anakujanga hapa actually amesema anakujanga hapa kununua kila time, ako tu hapa kwako. Sukari ananunua, angenunua kilo 1 lakini ananunua nusu ndiye arudie nusu. So like yani amekukrashia, eh?
Ananunua kwa duka yangu.
Ananunuanga hapa kwako. So like anasema amekukrashia na angependa tumsaidie ku approach because anasema apatangi cha time ya inaweza kuongelesha, like anakuogopa.
Okay.
Sasa sijui shida ni nini.
Hey, ni nani huyo juu nakuanga na customers wengi? Eh.
Kuna kaboi mahali. So unaona aje maybe nikimuita tunaweza piga story ama unaona wewe unaona aje kivyako?
Umesema ananunuanga hii shop yangu.
Huwa anakuja hapa kununua kila siku. Anakuja hapa lakini sasa ile kukuambia ndo shida.
Hebu mwambie akuje nimuone kwanza nijue ni nani huyo.
Akuje tuone zini, si ndio?
Yeah.
Ehe, I hope akuje pata anakaa kivyake.
Wacha kwanza akuje nijue ni nani huyo juu kwa ma customers wangu hakuna mwenye ashainiambia ako na crush na mimi. Naongeleshanga tu customers wote same. Sijaona kijana yote mwenye ananiambia sijui ananipenda ama nini. Hebu saa mlete, nataka nimuone. Eh.
Naona kama unataka kumcheka. Ehe. Sasa kijana actually alitu inbox na akatuambia tukuje huku, akaprovide mpaka fare tukuje huku tuone rada ni gani.
Ah.
Hata hii ilikuwa tu kinini kidhibitisho, si ndio?
Aha.
Ama wanasemanga yani ile tu nini, si ndio? Sasa sijui tunaweza muitana hapa ama tunaweza shoot na hapa ama tusonge pale. Naweza ita huyu jamaa wangu wa kamera, si ndio?
Eh, unaweza muita, haina shida.
Haina shida. Ama tushoot tu na hapa hapa hivi, hapa iko sawa hapa, si ndio?
Hapa.
Kuliko kwenda mbali na duka yako, si ndio?
Juu unaweza pata customers anytime.
So director, kuja bana, kuja hii kitu tuchape tuna hapa. Bro. Hebu angalia huku usimuone. Anaweza kuja ukimwona uanze kunini. Ehe, come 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 bro, tuone mambo ni gani. Angalia huku, nimesema angalia huku usimuone. Bazu, mbio mbio bwana. Kuja bwana. Sasa wewe nimekunini, kuja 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 kuja. Songa na hapa. Ehe, surprise wanasemanga surprise ama hii tutasema aje director? Iko aje? Haya, Lilian, umesema unaitwa Lilian, si ndio? Ah, hebu songa na hapa. Kuja tu, kuja tu, kuja tu, usiogope. Angalia tu kwani.
Aya, Namjua Patrick.
Unajua huyu boy? Ala, yaani unajulikana mpaka jina.
Najua mimi ni customer.
Wewe ni customer. Na mbona hujai mwambia mambo iko hivi na hivi?
Mimi naogopanga.
Unaogopanga?
Eh.
Guys, maze, ni kumoto subscribe. Tumeng'ang'ana mpaka tushafika, tumeleta watu wawili pamoja tuone venye kunaenda. Sasa Lilian, simama na hapa. Bro, kuja kidogo. Lilian tu kuja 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 bro. Tuongee kidogo. Lilian tulia tu hapo. Tunakuja, nataka kuongea na ndugu yangu kidogo. Sasa bro, sasa tulia tu hapo usikimbie. Sasa bro, huyu dem nimemleta. Na venye namuona si mtu mbaya, amechangamka. Nataka cheza kama wewe bwana, usiogope. Unajua nimekuwa na watu wengine kwa kamera, kuna mwingine nilimleta hivi akashindwa kuongea. Sasa wewe jibonge because umeona ni mali safi by the way. Ni mali safi na kumbe ni mrefu.
Mrefu venye nilikuwa nimekwambia. Na ni black beauty.
Black beauty. Nataka utamuongelesha, alafu unaambia kuko hii. Sasa wewe cheza kama wewe bwana, usiniangushe. Rusha mistari. At least bwana tusitoke hapa kama tutoke kama mambo iko sawa.
Sawa.
Kama namna gani? Turudi hapa bwana. Kuja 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 kuja. Simama tu hapa hivi. Songa hapa, songa hapa bro. Bro amenipea kazi bwana. Sasa hii wacha nishike hivi. Wasiseme oh, Minute Maid yetu tumeiona mahali ama namna gani? Mambo?
Poa.
Unakaa umechangamka?
Unajua sikuexpect, unajua Patrick anakuanga customer wangu wa kila siku, so hata sikuwa na expect kama yeye ndiye ako na crush kwangu.
So unasema huko una expect kitu kama hiyo?
Sikuexpect, juu mimi namjua ni mtu anakujanga kila siku kwa duka.
Haya, mnabonganga na yeye maybe?
Huwa tunaongea, okay, anakujanga tu ananunua, hananga mambo mengi, ananunua, anaenda, anampea change, anaenda. So like nimekuwa surprised kabisa.
Na haja bro bana, wewe unaenda unakuja unanunua na kuna uwezi bonga kitu.
Mimi naogopanga nisimuulize tu anikatae ama aniambie kitu kinaweza tu kinihurt. Sawa, ndio na yeye ndio nafanyanga tu mimi niogope.
Unaona utaongea kitu iko hurt.
Naona nitaongea kitu ama nimwambie kitu kilete shida, na mimi nimekuwa customer wake. Na yeah.
Utaki ku lose the customer.
Sitaki kumlose. Yaani ana handle customer hiyo kwanza mimi hiyo inanipendeza sana. Sasa sitaki ikiwa ati nimemwambia kitu fanya mimi hata nitoke nitoroke hapo ama tuwe tunaonana na yeye anani
Anakataa kuuzia.
Hapana, hata anataka tuwezi tusalimiana na yeye vyenye juu unajua akini heartbreak kwa kumwambia kitu fulani. Sasa najua hata tukionana na yeye, tukipatana na yeye ama hawezi niongelesha. Yeah.
So guys, ni kumoto subscribe. So tuanze afresh ama namna gani? So kumbusha watu unaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian.
Lilian. Lilian, umetoka wapi?
Natoka Western.
Wewe ni msee wa Ingo. Wow, wasichana wa Luhya bwana. Mnaona venye wasichana wa Luhya ni warembo bwana. Sisi wa Luhya, wasichana wa kwetu ni warembo ama namna gani? Si ndio?
Kabisa.
So Lilian, uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years. Tume pale nimeona umeacha kajuni, uko na watoto ama mtoto mmoja?
Niko na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja. Girldem ama kijana?
Kagal.
Kagal. Sasa Lilian, umesema uko single.
Niko single but not searching.
You are single but not searching. Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for 3 years.
Hey, 3 years and you are not searching.
Hapana, I'm not searching. Saizi nimesema acha ni focus kwa kamtoi kwanza na business. Alafu nikisha settle kwanza vizuri ndio nitafute mtu.
Wow, you want to be an independent lady. Kwanza upate utafute pesa ndio mambo mengine ikuje.
Yeah, lazima nitafute pesa kwanza. Unajua wanaume nao pia ukiwategemea wanaweza kuangusha. So lazima ujipange kwanza. Yeah.
Na sasa kijana yangu ako hapa ameamua kufunguka roho yawa.
Mi hadi kwanza nimeshtuka. Unajua Patrick ako like ni customer wangu, ni kijana ananga maneno, ni customer wangu, lakini sikuexpect. Unajua hata hajai niambia anything.
Huko una expect. Sasa Bazu, unaitwa nani? Angalia pale, angalia, kumbusha wazee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ken Patrick.
Unaitwa Ken Patrick. Uko na miaka ngapi?
33.
Uko na 33 years. Ehe. Nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Nyeri.
Wewe ni msee wa Nyeri? Wewe ni Mkikuyu?
Mimi ni Mkikuyu.
Aterere. Aterere inamaanisha nini?
Kohana atia.
Ehe, alafu hiyo umesema nini hiyo? Kohana atia umesema?
Yaani kukoaje?
Yaani oh, uko aje? Oh. Sasa bro, hebu fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Niko inbox mimi nimekaa kwa single. Alafu kuna msichana huwa mimi namcrushia, alafu nashindwa nitamwambiaje. So nikaona juu nimeshakuwa nikiona hizo contact za unatafutia mtu, kama kuna mtu unacrushia unaweza mtafutia, unaweza mconnect na yeye na huyo mtu. So nikaona ni kuinbox at least tuone kama yangu itawaka. Yeah.
Oh, so ndo kaamua tukuje, si ndio? Sasa Patrick, niko hapa na mrembo ndo huyu ama si huyu?
Ni huyu.
Ni huyu. Umesikia ati ni huyu. Sasa Patrick, niko hapa na mrembo, nataka umuongeleshe. Alafu utaniambia Sentava ako sawa venye nilikuwa namuonanga juu anakaanga kwa duka. Throughout. Hata unajua alikuwa amekaa huko ndani, kutoka nje mimi niliona ni mfupi. Kutoka nje bwana, hey, kumbe ananishinda. Ah, huwezi nishinda urefu.
Anakushinda bro.
Wapi? Mimi ni mrefu, si ndio? Sasa nataka umuongeleshe, alafu tuone venye kuna. Ndio huyu hapa nataka ufunguke roho. Unaona aje?
Tajaribu.
Najaribu. Lilian, Patrick ndo huyu.
Yes.
Nataka akuongeleshe tu, aseme tu, mpe tu chance like yani ajibonge, aseme ni mambo yake alafu tuone. Uko ready?
Niko ready but unajua bado nashangaa mbona hajai niambia mimi in person, mbona kwani ameniogopa aje ndiye akakutafuta na tuko tu na yeye hapa ananionanga kila siku.
Ndo huyu hapa sasa. Hiyo swali akwambie. Ehe.
Poa, mambo.
Poa.
Yes.
Sijui kama unanijua jina ama leo ndio umenijua.
No, nakujua Patrick.
Lakini
Wakati unalipanga payments na till, napatanga jina yako, so nakujua vizuri kabisa.
Okay, mimi ni kusema ukweli, mimi nikikuona nakuanga tu kuna venye tu roho yangu ama nakuanga na feelings zako. So lakini nakuanga tu na ile uoga ndani yangu. Sasa nina shida yangu, nitakwambiaje, fanya itakuwaje, sasa nikikwambia nakupenda itakuwaje? So kaona tafuta huyu Sentava at least tuone kama atanisaidia. That is why.
Hapo ni tricky sana Patrick. Kwanza kabisa, okay, mi huona kuona na unashindanga unaleta two dames hapa hivi. So kwanza ukiniambia uko na crush na mimi unajua bado nashtuka. Juu nakuonanga tu naingia na tudem kwa plot, naingia na tudem.
Hapana, hao tu ni matenant kama mimi. Unajua nikiwa tenant sasa siwezi kuwa na hao ni mabest yangu, hao wengine ni matenant, wengine ni mabest yangu. So si ati niko na mtu mimi. Hiyo si watu niko na wao.
Tricky. Mabeshte wale wanatoka kwa nyumba saa 4 ya usiku.
So tuseme wewe pia unamwangalianga kiumbali, unaona anatoka na watu saa 4.
Mi huona, unajua customers wangu lazima ni nawajua, especially wenye wanatoka kwa plot hapa around nawajua. So wakipita maybe naweza wasalimia salamu tu za mchana, asubuhi ama jioni. So nikiona mtu ameingia usiku masaa 4 lazima niwaone juu anapita tu hapa nje ya shop. So like Patrick nimekuwa namuona anaingianga na watu ikifika masaa 4 saa 5 ndio unaona wanatoka. So wakisema ni tenant.
Wow.
Ai, hiyo si ukweli.
Pati. Patrick uko single, tuambie tu kweli.
Niko single.
Uko single? Haya, hawa wenye unatokanga nao, ukiingia anaingia saa ngapi?
Eh, niko single 100%.
Wanaingianga afternoon hivi alafu wanatoka saa 4 saa 5 ya usiku.
Usiku. Usiku wa manane.
So hadi kama ni tenant anatafuta nyumba, Kwani unaonyeshanga mtu nyumba for how long? Unaweza muonyesha kutoka asubuhi mpaka jioni. Si unamuonyesha tu 10 minutes na anaenda.
Wengine ninajua ni mabibi za watu, wengine saa unajua kusema ati ni saa 4 naingianga saa 4. Kila mtu anakuanga ametoka shughuli zake. So sasa kuingiana na kusema tu tunatuonanga tukiingia na hao maploti. Kila mtu kukutana tunakutana, tunaingia, unaona sasa tunapelekana na wao.
So unataka kusema anaonanga ile time tu unaingia na bibi za watu pia mnaingia nao. Alafu ukitoka tena mnatoka na mabibi za watu.
Hapana. Hapana, hapana, hiyo ni kunichomea, aki serious.
Sikuchomei guys. Ama mimi naelewa vibaya. Ni kumoto subscribe. Sasa Lilian, kijana ameamua kufunguka roho. Kivyako umesema uko single. 3 years good, 3 good years. Unaona aje?
Ah, yeah, nimekuwa single for 3 years. But sasa Patrick, kwa bahati mbaya ama sijui niseme ni mzuri, saizi sitafuti mtu. Yeah, so sijui nitakwambia aje, lakini saizi kwa saizi sitafuti mtu. Yeah.
Ai, ukisema hivyo aki utaniua, utani usiseme hivyo. Jaribu, jaribu tu. Hata nipee nafasi, tafuta nafasi kwa roho yako tu, nipee nafasi. At least tujaribu tuone kama itawaka. Yeah.
So unasema atakuua.
Nimekuwa nimecrushia for long. So nipee nafasi, nipee nafasi.
Hey, hapo ni tricky sana. Hapo ni noma saizi yenyewe. Saizi siko ready. Maybe ukuje after maybe the next 2 years ndio maybe tunaweza hata consider.
Wow. So unasema unataka ukae miaka 5.
Yeah, lazima nitafute pesa kwanza. Unajua pesa ndio muhimu. So wacha nitafute tafute pesa.
So utafute tafute pesa kwanza. By the way, inaeleweka bwana, pesa muhimu, si ndio? Na pia ni decision mzuri. Sasa bro, sasa ndugu yangu hapa ndiye ataumia. Umesema hata unaweza kufa roho.
Hata hizo pesa nasema, kwani nataka pesa, unatakanga pesa ngapi? Natakanga pesa ngapi?
Ah, unajua lazima nitafute pesa ile maybe niweze kulipa rent vizuri bila kusumbuka. Hadi nieke pesa ya mtoi kwenda shule. Unajua hadi yani nikuwe maybe na ka emergency, mtoi akihitaji kitu ama akuwe msick. Naeza na yani naeza gharamika, naeza lipia, si ati saa nianze tena kupiga simu kuomba watu. So saizi natafuta pesa ile nitaeka, yani hadi nikikaa bila job naeza bado kula vizuri, mtoi aende shule, kukiwa na ugonjwa tunaenda hospitali vizuri bila any stress yoyote. So lazima nijipange kwanza.
Mi na nikiprovide hizo zote.
Unataka utalipa rent, ulipe school fees ya mtoto.
Nitalipa rent.
Bro, uko sure utafanya ama ni kusema tu saa hii?
Nitafanya, nitafanya, nitafanya.
Unajua wengine mtu anaweza kuja hapa aseme nitalipa nyumba, nita nini school fees nini, alafu ikifika huko wamekaa siku mbili tatu, amekagua mzigo, anasonga mbali. Ama namna gani?
Ai, mi si huyo, si huyo.
Haya, unafanya kazi gani?
Mimi nimefanya mechanical engineering, so mi nafanya hiyo kazi, mi nafanyanga na hiyo mambo ya mechanical. So siwezi kosa kulisha huyu mtu na mtoto wake.
Huwezi kosa kumlisha na mtoto.
Siwezi shindwa.
Hey, lakini okay, ukisema huwezi na najua bado uko na deni ya maziwa.
Yeah.
Sikuwa nataka kusema hapa kwa watu wakisikia. Lakini hadi like saa zingine anachukuanga vitu kwa deni.
Halo?
So inamaanisha kama yeye peke yake hataweza, na sasa ukiniongeza mimi na mtoi sasa itakuwa aje? Si itakuwa mzigo kubwa sana kwake.
Deni ya maziwa hata siku sito ni kukulipa. Ni venye tu niliona niko na 1K. Sasa kutoa nikupee 1K utoe that bob, sasa itakuwaje? Sasa nikaona hakuna haja ya nitaona kama ni wewe nataka kukujaribu. So sikukosa hata nilikuwa nimekosa.
So, haya, ashalipa hiyo pesa.
Bado hajalipa.
Haya, bado uko na hiyo 1K, alikopa lini?
Alikopa kama siku 3, amekuwa anachukua maziwa packets mbili mbili, na unajua pia anaishi peke yake. So unajua si chai ya mtu mmoja.
Wow.
Okay, venye iko jana kulikuwa Friday, ndio? So nilikuwa kesha. Nilikuwa kesha sasa najua ni kesha, alafu nikaenda kutoka kesha nikaenda kwa job. Sasa unaona siku alafu kutoka kwa job nikaenda nikalala, so si ndio sikupata nafasi ya kuja kukulipa. Yeah.
So unanunuanga pakiti mbili mbili kwa siku. Ama amesema kwa siku?
Kwa siku nanunuanga packet na alafu na kuna ingine
Ile ya 30 ama ya 60 something.
kuna ya packet na kuna ingine anauzanga ya kupima. Ile ya kupima ya ile ya kawaida. Hii.
Sasa tutoke huko kwa deni kwanza. Sasa wewe umesema uko na pesa unaweza lisha Lilian, unaweza msomeshea mtoto, lakini yeye anasema anakudai maziwa ya salasa.
Hata hiyo hata nitampea 1K bado. Nitampea 1K. Ndio asione ati kama ni sikozagi nini.
Utampea 1000.
Akaange nazo basi. Kama ndio hiyo ndio kama ndio shida. Na ni vizuri kama ndio inakuwaga haezi nipenda kama ni hiyo 30 bob imefanya ati asinipende. So nitampea 1K kwanza.
Lilian, kivyako sasa, haya, tumalize hii kitu ama namna gani? Kivyako unaona aje? Your final final decision na tuta accept by the way, na tunataka ukubali, yani like ukubali kama uko willing ama ukatae kama uko willing, because unajua ulikuwa kazi na actually mimi sikai huku, nilikudanganya na nuanga huku lakini sikai huku. So ile nataka ukubali ama ukatae, lakini itoke kwa roho ile yenye tusikuwe tunakuforce na ulikuwa shughuli zako. Unaona hata tumekuweka kwa kamera na umesema unaogopa Telegram.
Sitaki video zangu zitumike vibaya.
Sasa kivyako, hebu niambie unaona aje?
Okay, venye naona. Okay, Patrick venye namjua anakuanga msee ametulia. Hananga story mob. Ni msee ako na heshima. Lakini kwa saizi mi sitafuti mtu. Kwa saizi niko single, wacha nishughulikie pesa kwanza. Maybe baadaye. Baadaye kabisa after some time maybe ndio naweza fikiria mambo ya kudate. Lakini kwa saizi Patrick, I'm sorry. Kwa saizi haitaweza.
Wow, guys maze, nasikia venye Lilian anasema na pia we respect the decision. Usikose kumuuzia vitu hapa juu amefunguka.
Ah, siwezi kosa. Siwezi kosa. Si bora anakuja na pesa. Mi sikataangi pesa.
Wow. Pesa muhimu. Bro, last word to Lilian, juu nasi unaona amekataa.
Mimi nasema God works in mysterious ways. So mi nafikiri anaweza sema leo, but ataenda tu labda atapata nafasi kwa roho yake ama apate na mimi ningemtu mwambia aende atafute, yani atafute
We, pole bro. Mwanaume ni kukaa ngumu. Umesema u give up. Lazima ukae ngumu.
Sita give up na nime tu kenye ningemuomba atafute chance na atafute, yani anitafutie nafasi kwa roho yake, at least aone kama juu mimi niko serious, niko serious na yeye, mimi niko serious na yeye 100% kwangu.
Give up.
Mimi niko serious na yeye na niko ready ku take all that amesema ati anataka, niko ready ku provide, yeah, kwa kila jambo, yeah.
Guys maze, unasikia venye kunaenda. Patrick ni kama ameguzwa roho bwana, mpaka kujieleza ni kama like yani ako heartbroken, but ni sawa. Mtu anafuatanga na tunakubali pia decision ya Lilian. So guys, sasa Patrick kenye naweza kuambia maybe Lilian, wacha tumpe time venye umesema. Pia yeye amesema saa hizi anataka kukaa miaka ngapi?
Kama 2 hivi.
Miaka 2 Lilian, surely.
Nitafute pesa.
Kuja kuja kidogo bro, kidogo tu niongee na Lilian. Songa songa hapo usisikie bwana, nataka kuongea siri, siri kubwa. Lilian, kijana amefunguka roho.
Yes.
Huwezi teleza kidogo?
Naweza consider. Naweza consider juu venye nimesema tu ni msee mzuri, anakuanga na heshima. But si saizi.
Si sahi.
Itachukua muda kiasi but si saizi.
So like tukupee time kidogo, tunaweza rudi siku ingine.
Mnaweza rudi. Mnaweza rudi by the way.
So tunaweza rudi tuone venye kunaenda.
Yeah, mnaweza rudi.
Enda uzie customer bana, tusikue tumekukalisha hapa. Ah, enda sawa, enda ulizie customer. Ah, director, acha tumalize na nini bwana, acha Lilian achape kazi bana. Sasa bro, unaona venye kumeenda ni kama Lilian amekataa, but ameniambia tumpe time kidogo tuone venye kuna we relax, tutaona venye kunaenda, si ndio?
Eh.
Lakini sasa si at least nimetry. Ulikuwa umesema isipoingiana, si unaona tumeng'ang'ana at least hata kama hajakubali, lakini we tried our best.
Eh. Nimeona mmejaribu.
Sasa wewe usiogope kukuja kununua hapo vitu, hatunaogopa Lilian.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Wewe kuja nunua vitu but tutapanga tena siku ingine tukuje tumwambush, tukimwambush lazima itaingiana.
Sawa.
Haya. Guys maze, umeona venye kumeenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Ndugu yangu hapa alinbox anataka mtu, anataka Lilian na mmeona venye kumeenda. Lilian pia kama amesema anakaa atafute pesa kidogo tuone venye kunaenda and we respect that decision. So it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Kama uko hapo nje umecrushia mtu, unataka tumsearch, tutafute teketeke, tutaenda, tutakuja tuone venye kunaenda. Thanks for watching. Tunawapenda.